Jumla yake, ndugu mwenyekiti, ndio hiyo bilioni 33 milioni 274 laki 4 elfu 5 499.536. Hela ni nyingi, miradi ni mingi, kazi Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi kwenye wilaya yetu ya Longido. Ndugu wajumbe na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Longido, idara ya afya, lishe na ustawi wa jamii, katika kipindi cha Januari 2024 hadi Disemba 2024, idara ya afya, lishe na ustawi wa jamii imeendelea kutekeleza miradi yenye jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 166 laki 8 77.58 kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ifuatayo. Moja, ukamilishaji wa zahanati 4 Engusero na Dahare, Wosiwosi na Kimwati. Kwa hiyo kila diwani anafahamu hii hela ilivyoingia, kila diwani amesimamia hii hela, kila diwani anajua mradi wake, na yamkini wajumbe wanaotoka kwenye hizo kata wanafahamu kupitia diwani ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa diwani.
Lakini vile vile serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4 wilaya ya Longido imeweza kupata bilioni 100 na milioni 900 na kwa kipindi cha miaka 4 kwa miradi ya maendeleo katika wilaya ya Longido. Makofi sana nyingi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Walichaguliwa na wananchi, lakini walijua kazi, wanafahamu kazi waliotuma na wananchi. Hizo fedha zote ambazo nimezitaja iliyotolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni madiwani ndio walieleza shida ya wananchi wao katika maeneo yao, ni mbunge katika jimbo lake amepokea na kuwasilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ikapitishwa fedha zote hizo ikaja kupitia viongozi hao niliowataja.
Wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na Longido tunaahidi hatumdai chochote, yeye ndiye anatudai sisi, na ndio maana wakati wote tunasema Mama Samia mitano tena. Na katika Longido kuna miradi mingi mizuri ambayo tumeletewa, moja ikiwa ni shule ya sekondari ya Samia Girls Secondary School ambayo imegharimu shilingi bilioni 4 na milioni 450. Tunazo sekondari zingine mbili mpya, sekondari ya Kimokoa lakini sekondari ya Nondoto.
Nipende kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyotoa fedha nyingi, na pia katika miradi yote tuliyotembelea kwa siku mbili tumeshuhudia ni jinsi gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi wilayani Longido.
Ni bajeti ambayo madiwani waliomo humu ndani wameipitisha, na ni kwa namna ambavyo sasa inatekelezwa ndio sasa tunaenda kusikiliza jinsi ambavyo imetekelezwa kwenye maeneo yetu. Sababu tunapotengeneza bajeti kuu ya serikali tunaanzia kwenye kata zetu, kwenye ODC zetu, lakini baadaye kama kansa tunaidhinisha, inapelekwa bungeni na kuidhinishwa. Kwa hiyo hiki kinachozungumzwa leo ni bajeti ya serikali kwa kipindi hiki cha miezi mitatu. Ninaamini kwamba kwa halmashauri yetu tumefanya vizuri, si kwa miradi ya serikali kuu, si kwa miradi ya mapato ya ndani.